Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, hii ni Kibiashara Zaidi. Habari za wakati huu, muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ujambo na karibu bana. Utaratibu mzuri sana ambao huwa tuko nao kuhakikisha kwamba tunazungumza na wafanyabiashara, wananchi, taasisi mbalimbali za kibiashara na vitu kama hivyo, na kubwa zaidi bana, tukipiga story kuhusiana na hizi biashara zetu. Sasa leo nipo katika soko la Karume jijini Dar es Salaam, mkabala na Kariakoo, wengine wakipaita Ilala, wengine wakisema ukitaka mitumba na nini basi Karume ndio sehemu halisi. Niko hapa na kubwa ambalo limenileta hapa katika soko hili kubwa kabisa hapa jijini Dar es Salaam Ilala, ni kuhusiana na swala zima ya unguaungua ya masoko ambayo tumeishuhudia hivi karibuni, ikiwemo pale Iringa, tumeshuhudia na maeneo mengine mengi. Sasa kama unakumbuka, hili ni moja ya soko ambalo pia liliwahi kuungua, lakini mimi nafika hapa kupiga story na wafanyabiashara wa hapa, lakini pia viongozi wa hapa kutaka kufahamu hali ya biashara na kwendaje. Kumbuka na wenyewe pia waliwahi kukutwa na dhahama hii ya kuungua kwa soko. Lakini mbali ya hali ya biashara na kwendaje, nataka kufahamu miundombinu sasa imekaa kwa namna gani, maana inaonekana baadhi ya masoko miundombinu haijakaa vizuri. Ukipita hivi wafanyabiashara wamebanana, vitu kama hivyo, na pengine mambo yako vipi hasa kwa soko hili. Karibu sana, mimi nakualika, naitwa John Lawrence Bokela, nitapiga story na wafanyabiashara lakini pia na viongozi wao kusikia uhalisia uko vipi. Karibu.
Kibiashara zaidi.
Bwana wakae,
Wewe longa miangu.
uko salama?
Ah, niko poa kabisa.
Haya, usindile kunoga.
Ah, usindile. Ah, vinoga vinoga miangu, vinoga.
Mimi naitwa John Lupokela, na wewe ndugu yangu?
Mimi bwana naitwa Masawe S Masawe.
Masawe?
S Masawe.
Sasa Masawe, unaweza tukasimama bwana tupige story hapo. Tusimame bwana kidogo hapo tupige story bwana mbele ya biashara yako bwana Masawe.
Sawa sawa.
Maana hapa sasa si unaona hapa ndio njia yenyewe afu mambo yanakuwa mengi. Masawe simama kwa hapa.
Sawa sawa.
Hii tuchukue hii. Bwana Masawe vipi bwana? Sogea kwa mbele kidogo bwana.
Ah, fresh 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 fresh.
Bwana, biashara inakwendaje ndugu yangu Masawe?
Biashara bana, tunamshukuru Mungu.
Sogea kwa mbele kidogo.
Tunamshukuru Mungu hivyo hivyo kidogo kidogo, ila tu changamoto zinazotukabili ni wafanyabiashara wengi holela kwa wale ambao wako mabarabarani.
Ndio. Ndio. Acha bana.
Naamini wale wakitoka tutafanya kazi
Hao ambao wako barabarani ndio changamoto kubwa.
kubwa ambao wanakuwa wanatupa biashara nyingi zimemwaga mabarabarani, kwa huku kunakuwa na ugumu kidogo wa biashara.
Sogeza hapa Masawe. Lakini vipi ukiacha changamoto hiyo, biashara vipi inatoka ndugu yangu?
Biashara hivyo hivyo kidogo kidogo inatoka, kana hali sasa hivi sio nzuri zaidi, lakini inatoka kidogo kidogo.
Na biashara viatu ya msimu hii. Bwana, ilikuwaje umechagua masuala nani tena?
Soka sasa hivi ndio habari ya mjini leo, vijana wengi soka.
Bwana. Kwa hiyo wewe unaishi kwenye soka rafiki yangu. Na wateja ndio wamemiminika huku.
Vijana kwa wingi.
Ndio sawa, lakini mimi nakumbuka bwana hili soko leo kupata majanga fulani hivi ya kuungua na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Sio unakumbuka rafiki yangu?
Sawa sawa.
Mmejifunza nini swaiba wangu nyinyi wenzangu?
Sisi tulichojifunza ni kujiandaa na majanga. Ndio maana sasa hivi kuna miundombinu mingi tumeiweka ndani ya soko letu.
Ndio.
Tumetengeneza barabara, hata masuala ya umeme tumejaribu kuweka pipe kwenye kila mabanda mengi tumeingiza pipe.
Safi. Safi sana. Kumbe wadau bwana mnajipanga vizuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiacha changamoto ya watu ambao wanakaa kwenye barabara hizi wanawanyima, changamoto nyingine ni changamoto gani kaka?
Changamoto nadhani kama hilo lingeweza kufanyiwa kazi, naamini tungefanya kazi sana kwenye biashara zetu huku ndani.
Huu mzigo unauchukulia wapi huu mzigo huu?
Mzigo sasa tuchukulii mbali, tunachukulia town tu hapo Kariakoo.
Kumbe town hapa hapa ndugu yangu. Kwa mfano mimi nataka mguu hapa bwana. Ni rukeruke kidogo. Hii shilingi ngapi?
Hii shilingi 45,000.
45 hii. Kwa hiyo mimi hamna umenishushia nini? Hii maana usi mguu wangu.
Huu mguu wako namba 45.
Kwa sababu mimi mwanao hamna.
40,000.
Umeshuka tena mwisho.
35 tutakuambulia.
Sema wanasema bwana Karume, bwana Karume.
Karume si vitu vyetu bei rahisi. Ni daraja kwa kweli daraja.
Wanasema
Karume vitu vyetu bei rahisi.
Hebu sogeze mic. Wanasema Karume ndio sehemu, ndio soko ambayo
Vitu bei kidogo rahisi.
ukitaka kununua vitu bei rahisi ujue Karume hiyo.
Karume, sawa sawa.
Acha bana.
Kweli, kweli.
Mbona nasema bwana Karume ukienda vibaya na kupiga.
Hapana, ni changamoto tu labda na madalali ambao tumeanza kukabiliana nao kupitia kwa uongozi huu.
Hebu sogea kwa hapa kidogo. Kwa sasa hivi kuna udalali mwingi sana sasa.
Wengi umeanza kupungua sababu viongozi wengi wanakabiliana nao.
Safi. Kwa hiyo unashauri nini bwana serikali yake mazingira gani rafiki yangu?
Sasa tunaiomba serikali ituondolee wafanyabiashara holela mabarabarani. Naamini soko letu litachangamka. Kwanza soko letu liko mjini, tutafanya kazi.
Kibiashara zaidi.
Ndugu yangu kwema kwema, she.
Kwema wala sasa.
Salama tu, asalamu alaykum bwana.
Waalaikum salam.
Bwana, hongera na pole na kazi bwana kaka.
Asante sana.
Bwana, naona kazi inafanyika na mambo yanaenda. Hongera kweli kweli.
Kazi inafanyika.
Kumbe hizi mambo tunafanya wenyewe hizi.
Tufanye wenyewe tu.
Watu bwana sijui kinatoka China.
Ni hapa hapa.
Kumbe tuna uwezo wa kutengeneza wenyewe tu.
Mambo mengine ni hapa hapa.
Kwa hiyo mimi nikikaa vizuri hapo nanitengenezea mguu wangu hapa.
Ndio.
Acha bana.
Kutengenezea.
Sawa, ndugu yangu mimi naitwa Lupokela kutoka EATV, na wewe?
Mimi naitwa Chedi Dastan.
Chidi Hassan.
Chedi Dastan.
Kadastan.
Dastan.
Dastan. Safi, hapo nimekusoma. Mbona hali ya biashara inaendaje lakini?
Hali ya biashara inaenda kidogo kidogo hivyo hivyo, tunapambana.
Tunapambana tu. Kuna kucha kukuchi.
Ndio. Tunapambana hivyo hivyo.
Bwana, kwa namna ambavyo mambo yalivyo hapa rafiki yangu hapa, umeunganisha unganisha sana hiki. Hichi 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 wapi hichi wapi hichi wapi hichi.
Yaani hiki narekebisha matundu tu hapa.
Wewe ni matundu tu kumbe.
Hapa narekebisha matundu tu basi.
Lakini kila kitu
Kila kitu wenyewe. Mtengeneza wenyewe.
Changamoto ni nini lakini kwenye soko letu hapa?
Changamoto? Ni biashara tu kwa ngumu. Biashara tu, lakini tunapambana hivyo hivyo.
Hivi wadau wa masokoni humu mna elimu kuhusiana na majanga ya moto lakini?
Elimu zipo. Elimu zipo, tahadhari zimetolewa.
Ndio.
Ndio.
Bwana asante bwana. Kwa mfano kama hiko kikimaliza hapo shilingi ngapi?
Hiki. Hiki 2000 tu hapo.
Yani 2000 kiatu unamaanisha yani kiatu kununua.
Kununua kiatu.
Kununua kiatu kizima.
Kiatu kizima inategemea na aina ya kiatu.
Da.
Kila kiatu kina bei yake.
Acha bana. Kwa hiyo mzigo huu?
Kila kiatu kina bei yake. Haifanani bei.
Da.
Haifanani bei.
Kwa nini hazifanani wakati unatengeneza unakuta vyote vya aina moja?
Hizi sio kutengeneza hapa. Hii imetengenezwa, mtumba inatoka nje. Kulingana na manunuzi kila mmoja alivyonunua, bei hazifanani.
Una. Sawa sawa. Bwana, nilikuwa napiga story na mdau. Shukrani sana bwana, asante kaka. Bwana, nilikuwa napiga story na mdau bwana hapa. Kuhusiana na hali ya biashara na kwendaje na nini. Bwana, niko na mtaalamu mzee wa Yanga. Wewe bwana, timu unayo wewe?
Timu nayo.
Hebu shika hii. Timu unayo, unavaa Yanga rafiki yangu.
Timu nayo.
Alafu unasema enzio, oh bwana si Simba si nini.
Yaani masuala ya timu hapo usiulize.
Huku kuna mabango sana bwana, simamie kwa hivi bwana.
Masuala ya timu usiulize.
Acha bana.
Yaani timu nayo.
Kwa mfano wewe timu unayo, wewe unajivunia nini kwenye ile timu?
Mimi kwa najivunia kuna uongozi bora.
Bana.
Uongozi bora.
Anaenda kugombea yule ujue.
Haina shida, yule anaondoka anaweka mawe.
Acha bwana.
Toa tofali kwa tofali.
Bwana, mimi naitwa Lupokela, wewe nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Juma Hamisi Mkufya.
Juma Mkufya, hali ya biashara ikoje kwenye soko letu?
Bana, hali ya biashara sasa hivi kidogo imekuwa ni tete kwa sababu nafikiri mazingira bado ya kiuchumi bado hayajawa rafiki sana. Kwa hiyo bado tunachechemea kwa sababu sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tunajua biashara zetu zinakwenda kwa msimu. Kama wiki mbili zilizopita kidogo biashara zilikuwa zimechanganya na wateja wanaingia kwa wingi, masuala wanafuata viatu vya shule na vifaa vingine. Ila sasa hivi wateja wamekata kwa sababu wazazi wengi wamemaliza majukumu, masuala ya ada na masuala ya kununua vifaa vya watoto vya shule. Ndio maana kidogo biashara imesizila. Baada ya muda mchache, wiki mbili mbele, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah itajalia mambo yatakwenda vizuri.
Soko la Karume linafanya biashara zaidi ipi, yani nguo, viatu au nini?
Ili soko biashara kuu viatu.
Wewe kama mdau hapa. Acha bana.
Ili soko linabebwa na viatu. Wauza viatu ndio wanabeba soko hili. Sababu ukiangalia mabegi unapata meno mengi, nguo unapata meno mengi mengi, na soko hili biashara nyingine ambayo inabeba ili soko batiki.
Batiki.
Batiki pale inabeba ili soko.
Kwa bwana ukitaja Karume tu Ilala ujue.
Ikitaja Karume yani ni viatu, batiki, nguo zipo, ila soko kubwa inabebwa na viatu. Sababu viatu wanakuja wageni tofauti. Kongo, Rwanda, Burundi, Botswana, South Africa, Zambia, Zimbabwe.
Soko hili hili linabeba watu kutoka?
Hili soko hili. Kongo, Rwanda, Burundi, Zimbabwe, South Africa, Botswana na kadhalika.
Mtu anapata mguu.
Anapata viatu.
Acha bana.
Ndio manake.
Basi hongereni sana. Wewe unafanya biashara gani hapa?
Mimi nauza viatu vya mtumba.
Basi leo naokota viatu bwana mtazamaji, leo naokota kwa nani?
Mimi nauza kwa Juma Hamisi Mkufya.
Kwa Juma Mkufya leo mimi naokota viatu bwana. Lakini tuongee ukweli.
Ndio.
Biashara inachangamka, umesema msimu fulani na msimu fulani.
Ndio.
Msimu gani biashara inakuwa ngumu sana?
Biashara kwa ngumu kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano.
Hapo hamna wanafunzi hapo.
Wanafunzi hapo hakuna. Umeelewa? Hapo tunapambana. Ila kushafika mwezi wa sita kwenda wa saba, mambo Mwenyezi Mungu analeta heri zake. Wateja wanaingia kwa wingi kununua bidhaa na vitu vingine.
Changamoto nini hapa soko letu hili?
Changamoto zipo za kawaida za Soko changamoto za kawaida. Nashukuru Mwenyezi Mungu, soko letu halina masuala ya udokozi. Yaani wizi humu ndani hakuna, kwa sababu kama unavyoona tumefunga kamera, kuna spika na kata madalali, sawa, na ulinzi wa kutosha usiku na mchana.
Bwana mna kamera kumbe humu eh?
Kamera zipo, kamera ile pale ile. Naona zile pale kamera zipo, kamera nyingi.
Ile pale ile.
Yaani hata uhalifu ukitokea mtu akija ofisini basi anapata mzigo wake.
Ndio. Bwana, ili soko lina kamera za kutosha kabisa, yani nazishuhudia mimi hapa na nini. Shehe wangu ananiambia Mkufya mambo yako vizuri. Kwa hiyo changamoto za wizi na nini hamna, hayo mambo hakuna.
Changamoto ya wizi mheshimiwa hapa hakuna, kwa sababu mimi mwenyewe ndio mwenyekiti wa ulinzi wa usalama ndani ya soko hili.
Umeona sasa, kwa niko na mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa soko la Mchikichini Ilala.
Ulinzi na usalama ndani ya soko la Mchikichini. Ina maana Ilala, maana hapa kila kitu kinaenda sawa.
Ah, safi, hongera sana.
Asante sana.
Bwana, na ukitaja hii Karume hii Mchikichini ni soko lenu, utasikia bwana pale bwana udalali mwingi.
Ndio. Madalali walikuwepo madalali, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu viongozi wamepambana. Tumefunga spika kama unavyosikia mziki wapo wa Bwana Mangushi unapiga. Ogopa matapeli. Na maana tunakataa madalali. Madalali soko hili tunapiga vita, tunapambana nalo. Na kuna asilimia chache tuliyobakia, tutaanza operesheni ya kuwasafisha kabisa waliobakia waondoke. Tunataka kubaki na krimu hapo ni wafanyabiashara ambao ni waaminifu.
Safi. Unajua wewe mwenyekiti wa ulinzi na usalama kamati ile kwa soko la Mchikichini.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Hivi karibuni tumepitia kwenye taarifa kadhaa hivi za masoko kuungua. Na moja ni pale Iringa.
Sawa sawa.
Sisi tumetoka kuripoti na kulishuhudia kwenye Kibiashara Zaidi jana tu.
Ndio.
Wewe ukiwa kama mdau pia na mfanyabiashara wa hapa na mwenyekiti pia wa kamati ile ya ulinzi na usalama, swala la utayari wa majanga kama hivi moto na vitu kama hivyo, mmejipanga kwa namna gani na huwa mnalitazamaje hasa kwenu nyinyi?
Ndio. Sisi huwa mara nyingi tangu sisi soko letu lishawahi kuungua. Sawa, lishakuungua kama mara mbili.
Liwahi kuungua.
Sawa? Ila tunamuomba Mwenyezi Mungu liendelee kuwepo kwa sababu humu ndani kuna linabeba wafanyabiashara ni wengi wa aina zote tofauti tofauti. Watu wanasomesha humu, wanajenga humu kupitia humu ndani. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefunga alamu, kama itokee viashiria vyovyote vya moto, alamu inapiga, na usiku upo ulinzi wa kutosha ambao kuna askari wa mbwa, kuna askari wana silaha, mchana kuna askari wa kutosha. Na maana masuala ya moto kudra zake za Mwenyezi Mungu tu, labda Mungu apange, lakini kama mtu aweze kusababisha jambo litokee, hakuna. Nashukuru Mungu hilo.
Bwana hongereni. Yaani lazima niwapongeze bwana katika soko ambalo kiukweli limejipanga, ukipita tunaona njia ya kutosha kama hivi.
Asante sana. Asante sana.
Bwana, wewe mwenyeji wangu, twende sehemu nyingine bana. Si unampeleka. Bwana ndugu zangu kwema, lakini hapo. Bwana tuko vizuri.
Kibiashara zaidi.
Shehe kwema shehe.
Bwana safi, mambo vipi?
Salama.
Fresh kama kawaida.
Bwana wewe unanunua au wewe ndo unauza?
Mimi mwanangu, mimi ndo niko hapa nauza.
Acha bana.
Mimi ndo nauza mwanangu.
Mbona kama unaniokota hivi? Bwana hali ya biashara inaendaje kwanza?
Bwana tunamshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Chukua hii.
Sisi tunashukuru.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Omari.
Unaitwa Omari. Bwana unampata Omi? Omi, hali ya biashara iko vipi katika soko letu hili?
Bwana, hali ya biashara kwenye soko letu hili tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza cha kumshukuru Mungu kikubwa anachotusaidia kama tunaonana kama hivi tunakuja kwenye biashara yetu. Umeona bwana, eh? Biashara ndio hivyo, leo unaweza ukaja ukapata riziki, ukaja kesho ukakosa, basi kwa sababu ni mzunguruko wa muda mrefu.
Wewe unafanya biashara gani hapa?
Mimi nipo hapa nauza magauni.
Hongera sana bwana. Magauni ametulia hapa, nitampatia mke wangu mmoja hapa.
Au sio bwana?
Bwana, kuna wakati mlipitia kwenye majanga ya moto ili soko.
Sawa sawa.
Sasa hivi mnachukua tahadhari gani kama wafanya biashara nyinyi?
Bwana, sasa hivi kwanza ninachoshukuru uongozi wa soko umejipanga. Uongozi wa soko umejipanga na uongozi wa soko upo makini sana. Kama unavyoona hapo kwenyewe ninavyokuambia upo na kamanda. Sawa? Yaani Kamanda Juma, yani sasa hivi hapa hakuna kupita na moto, hakuna kuonana na moto.
Bwana, kumbe Kamanda Juma ninaye.
Kamanda Juma unaye Kamanda Juma. Yaani hapa hauruhusiwi kushika moto wala nini. Yaani sasa hivi uongozi umejipanga hapa kwenye hili soko vibaya.
Kwa mnawapongeza.
Sasa hivi hawa tunawapa hongera sana. Wako makini sana kiongozi. Upo na kamanda.
Bwana asante bwana, asante bwana.
Upo na kamanda, hamna shida brother.
Haya bwana. Bwana kamanda nao ulikuwa unasema?
Mimi nikaa naupongeza uongozi wetu wa soko sana, uko vizuri.
Unajitahidi. Ah bana, hizi
Kwanza wametuletea fursa nyingi sana.
Na fursa gani hizo?
Kuna bima nyingi sana za majanga.
Acha bana.
Yaani kitu hiko sisi tunashukuru sana.
Uongozi.
Uongozi tulikuwa hatujui kama kuna bima ya majanga. Sasa hivi tuna bima ya majanga. Sasa hivi viongozi wetu ulinzi unatupa tahadhari muda wote, muwe makini mnapoondoka, zimeni taa, zimeni umeme. Kama tunakuta umeme unawaka, tunakuchukulia hatua kali.
Hatua.
Tunashukuru kiongozi wetu Bwana Juma huyu hapa.
Niko naye na ameniridhisha story.
Uko naye.
Kumbe Kumbe ni kweli alikuwa anipangi bwana. Hali ya biashara ikoje hapa?
Sisi tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu, viongozi wanasimamia vizuri, soko lina wateja. Hili soko kubwa ni soko la kimataifa.
Wateja wanafika hadi huku?
Hadi huku wanafika. Si umeona barabara kiongozi?
Uliposema soko la kimataifa unamaanisha nini? Hebu tuambie.
Yaani hili soko linabeba nchi nyingi. Kuna Wakongo wanakuja hapa, kuna Wabotswana wanakuja hapa, Wakomoro wanakuja, Wazambia wanakuja.
Ndio.
Kwa hiyo tunajivunia soko letu kuwa la kimataifa.
Sawa bana. Kwa mfano mimi nataka niokote hii shilingi ngapi?
Ndio. Hii sisi tunauza shilingi 25,000.
Ah bwana, usinifanyie udalali bwana. Umesema unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Kasim Kifutu.
Asante sana bwana Kasim bwana.
Nashukuru bwana, karibu sana.
Asante sana.
Siku moja mlete shemeji yetu.
Bwana mimi niko na aje hapa.
Aje.
Achukue.
Achukue.
Bure na hela.
Na hela.
Kibiashara zaidi.
Yes bana, nipo Kariakoo jijini Dar es Salaam kwa wafanyabiashara na nimekuja kupiga nao story. Umeona mengi sana tuliwazungumza, lakini nikasema no, hawa ni maswaiba zangu, tujue hali ya biashara iko vipi na mambo mengine. Umeona bwana, manunuzi yanaendelea hapa na mambo ni mazuri. Mama, habari za wakati huu?
Nzuri.
Endelea tu kumhudumia, lakini wakati tunazungumza. Mimi naitwa John Lupokela na wewe mamangu?
Mimi naitwa Mrs. Alex. Tupo mtaa wa Raha. Tunauza nguo za aina tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna mabatiki, kuna vitenge, kuna mashuka ya Masai, kuna lesi za misiba, za shughuli. Karibuni sana.
Mtu ndo anataka kufika hapa.
Kabisa.
Bei shilingi ngapi?
Batiki kuna za mpaka za 15.
15,000.
Kuna za 20,000, 25, 50, inategemea na quality.
Imetokea bwana, mimi nataka nifike hapa, nafikaje? Lakini pia mitandaoni mnapatikanaje?
Mitandao tunapatikana kwenye asilimia kubwa ni kwenye WhatsApp.
Kwa hiyo mimi mpaka nikutafute WhatsApp.
WhatsApp kuna namba za simu.
Basi utazitoa mwisho.
Instagram tutaingia muda si mfupi.
Safi sana. Hali ya biashara ikoje lakini?
Biashara ni hivyo hivyo kidogo kidogo, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Mbaya sana. Ila tunashukuru Mungu.
Na wateja wako wakubwa wewe unafikiri ni wakina nani? Maana wengine sio, sijamaanisha wakina baba wakina mama, yani wa nje ya nchi, yani sijui jirani zetu wa mipakani au ni hapa hapa ndani.
Wateja wetu wengi ni hapa hapa ndani na baadhi wanatoka nje hivyo hivyo.
Okay, sawa. Kwa hiyo bwana, mtu ambaye anataka kupata batiki nzuri hizi za Madam nani?
Madam Mrs. Alex.
Mrs. Alex.
Kibiashara zaidi.
Bwana, nimefika kwa mwenyekiti wa soko la Mchikichini maarufu kama Karume. Tupige naye story kidogo kuhusiana na yale ambayo tumezungumza na wafanyabiashara. Mwenyekiti, habari za wakati huu?
Nzuri tu, habari yako?
Hii sasa ishike vizuri hapa. Mimi naitwa John Lupokela na niko sawa kabisa.
Nzuri tu, habari yako?
Mwenyekiti, kwa kwanza tuambie jina lako vizuri, alafu tunatamani kidogo tufahamu wewe ndio mwenyekiti wa soko, hali ya biashara inakwendaje, hali halisi ya soko kidogo, vitu kama hivyo. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Geoffrey Milonge, ni mwenyekiti wa soko la Mchikichini. Hali ya biashara kidogo imeshuka sana, ni sio nzuri. Biashara hatufanyi kwa kipindi hiki. Hatuelewi ni tatizo liko wapi, lakini tuna hali ngumu kidogo kibiashara.
Okay.
Biashara tunazo kama unavyoona hivyo, lakini mauzo yako chini, na wakati mwingine tunaishia madeni, tunakopa madeni yasiyolipika.
Sawa mwenyekiti, vipi changamoto, kuna changamoto yoyote ukiacha biashara kuwa chini na vitu kama hivyo, miundombinu ya soko na nini? Wewe ni mwenyekiti, unaonaje soko lako? Tulizungumzie soko lenyewe.
Soko langu liko vizuri kwa sababu soko langu zamani lilikuwa linapatwa mioto kila mara, lakini sasa hivi tuliweza kudhibiti vizuri. Tuna ulinzi wa security guard ambao uko makini, tunalinda kwa mbwa, tunalinda hata kwa radio call. Kwa hiyo huwezi kuingia hapa wa nyakati za usiku. Na hata hivyo wakati wa mioto, kwa hiyo tumeweka vitu maalum ambavyo vinaweza kuzuia mioto. Kwa mfano tunazo namba za zimamoto, namba za serikali tunakuwa nazo mara kwa mara, tunawaelimisha wafanya biashara wawe nazo, lakini pia tuna zile Kenya Security Guard wanayo kampuni ya kuzima moto pia tumeungana nao kwa ajili ya kupambana na mioto inayotokea mara kwa mara.
Kwa hiyo hii ni namna ambavyo soko limejipanga kwenye kukabiliana na majanga ya moto.
Hii amefafanua, maana moja ya taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye masoko mbalimbali sasa hivi ni mioto kwenye masoko. Kwa hiyo wamejipanga vizuri kabisa. Lakini miundombinu yenyewe sasa hivi iko vipi? Kwamba inapitika, inaweza sasa gari kupita na vitu kama hivi?
Miundombinu iko vizuri, barabara zote ambazo serikali wametuambia tuziache ziko wazi, kwa sababu kulikuwa na ugonjwa zamani, hasa viongozi ambao waliotutangulia, kwamba hizi barabara zikiacha wazi, wakati mwingine wafanya biashara wanazivamia na kuendeleza kuweka vibanda na kuendelea kufanya biashara. Sasa hivi tumesimama imara kwamba hatutaki kuona vibanda sehemu hizo ziko wazi au barabara zilizokuwepo wazi, wafanya biashara wafanye vibanda vyao vya kuuzia biashara.
Safi sana. Okay, sawa. Kwa kumalizia, pengine kuna moja changamoto wametaja wafanyabiashara kwamba wamejaa sasa watu barabarani sana ambao wanazuia wateja wasifike huku ndani. Vipi hili mmeliona?
Hili tumeliona, lakini kwanza tunahitaji amani zaidi, hasa wakati huu tunakoelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu hatutaki kwamba sisi kama viongozi tuwe chanzo cha kuvuruga amani, na hao nao ni watu kama kawaida, wanatafuta riziki kama sisi. Sisi sote ni wafanya biashara. Kwa hiyo tupo katika kufikiria ni namna gani hawa wafanya biashara aidha waingie ndani ya soko au tufanyeje, lakini kwa sababu mambo yako mengi, kwanza tutulie, alafu baadaye tunaweza kwenda, kwa sababu soko letu liko kwenye mpango wa kuboresha.
Sawa.
Linapoboreshwa hili soko, ina maana watu wengi wataingia ndani au wataondoka barabarani. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kwanza tuvumilie, soko likiboreshwa hao wote wataingia ndani.
Tutulie. Hivi una namba kidogo mwenyekiti, kwa mfano una wafanyabiashara wangapi?
Wafanya biashara
Yaani hapa kwa kukadiria tuna takriban
mimi nina vizimba 2445. Kwa hivyo vizimba ambavyo vilivyosajiliwa, lakini soko zima, maana kuna upande wa wenzetu walemavu.
vile ambavyo mnavisajili vile.
Walemavu na vinafika 2800 na ukichanganya na walemavu.
Okay. Pengine kwa kuhitimisha, kwa yule ambaye anakutazama, serikali kwa ujumla, na kwa kuhitimisha kuhusiana na soko letu la Mchikichini hapa.
Soko letu liko vizuri, soko letu halina shida, soko letu lina amani. Kama mwenyekiti tunatoa majawabu kwa wafanya biashara wetu. Kwa hiyo wafanya biashara kama unatoa majawabu hakuna tatizo.
Safi sana.
Na nasema liko vizuri, halina shida.
Miundombinu iko vizuri, kila kitu kiko vizuri. Sasa mwenyekiti, mna kamera nimeambiwa bwana, kama ndio maana mengine sijauliza.
Tuna kamera, tuna kila kitu, tuna maspika.
Mna ulinzi.
Kwa hiyo pale kuna kama station tunapongea kule, soko zima linapata taarifa.
Wanasikia. Hongereni sana. Yaani sasa hivi hili soko lipo kidijitali, kisasa.
Liko vizuri, liko kisasa, na tunaendelea kupambana zaidi liwe vizuri zaidi.
Safi. Sasa mwenyekiti, nyinyi mko vizuri, mmekubali kuanzia mlipo. Kama Yas, mtandao wa Yas wanakuambia anzia ulipo.
Ulipo
Kwa hiyo mwenyekiti, mmekubali kuanzia mlipo na ndio maana soko lenu liko vizuri.
liko vizuri.
Kwa hiyo unaweza kuambia bwana mko vizuri kama Yas. Au unasemaje?
Tuko vizuri kama Yas.
Ya bwana, kwa wakati wote ulikuwa nami naitwa John Lupokela, nimezungumza na wafanyabiashara, nimezungumza na mwenyekiti pia umemsikia, na namna ambavyo wanajipangaje na majanga ya moto. Na hili ni kwa sababu gani? Kwa sababu kumekuwepo na taarifa ya masoko kadhaa kuungua, lakini pia soko la Karume Mchikichini hapa, moja ya soko ambalo limekuwa likiungua takriban mara mbili taarifa zake na moto na vitu kama hivyo. Umesikia wenyewe wamejipanga vipi, kamera, kamati ya ulinzi na mengineyo mengi. Nikushukuru kwa wakati wote ulikuwa nami, naitwa John Lawrence Lupokela.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.